Wakiwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi katika kaunti ile ya Nyeri ambapo wanaadhimisha miaka 10 tangu walipopewa cheti rasmi cha kuwa chuo kikuu, na sasa hivi pale pia kunatarajiwa kwamba wataweka ile ruwaza ya mwaka 2040, miaka 17 baadaye kutoka leo, wanalenga kuafikia nini? Ni moja ya masuala ambayo yatazingatiwa pale katika mkutano utakaoongozwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Tukiachana na masuala hayo, ni kwamba kwa muda sasa wakazi maeneo ya Maragua na Kandara kaunti ya Murang'a wamekuwa wakilalamikia kuteka maji mtoni. Hatua hii ikiwakera wakazi ambao wamemshinikiza waziri wa maji Alice Wahome, bodi inayosimamia huduma za maji WASREB pamoja na serikali ya kaunti hiyo kuingilia kati na kuvunjilia mbali bodi ya kampuni ya maji ya Murang'a Kusini MUWASCO kwa kile wanachodai imeshindwa kuwapa wakazi huduma bora za kusambaza maji.
Aca, nĩ mĩũru mũno.
Gaka rĩ.
We ũgũka haha. Na nĩ ũroya timũ yothe.
Ĩĩ.
Kutoka 2019 tulishiba mitaro, lakini hatuoni maji. Tunataka kuuliza hii MUWASCO, tunauliza maji itatoka wapi jameni? Tuko na shida. Mimi naamkaga saa 11 kwenda kutafuta maji, narudi kwangu saa 2 ya usiku napata mtungi moja tu ya maji. Jameni, tuhurumieni wamama, tuko na shida, watoto wanalia, wazee watapotea nyumbani kwa sababu hakuna maji, na maji ni uhai. Sasa tunaomba tafadhali tuleteeni maji, hiyo ndio shida yetu kabisa.
The government has invested billions of monies in infrastructure development in order to ensure that the people of Maragua have water. That is Murang'a Bulk Water Project worth 1.1 billion was meant to draw water from Ishishi and take it to Kigumo, Kandara, Kenol, and Maragua. The project was mismanaged and the water never reticulated to Kenol and Maragua.
Hakuna haja ya kila siku asubuhi tunaongea mambo ya maji. Kutoka mwaka gani? Kutoka 2010 mtu alipewa nafasi, hakuna maji tunapatanga. Wamama wetu, watoto wanaenda mitoni kuchota maji, na sasa kwa sasa hivi hakuna maji hata kule mitoni. Borehole zikijengwa wanakuja wanaingilia na hawataki kupatia wananchi wetu maji. Kila mwezi huwa wanatuma bills kwa simu ili watu wetu walipe maji, lakini hakuna maji ambayo wamewapea.
Watu wa Maragua Ridge wamekuwa na shida kubwa ya maji. They have done nothing. They have nothing to show. Watu bado tumeanza kununua punda milia bana. Tumeanza kununua punda, watu wa gari wanaenda mitoni na mitungi, so it is quite a challenge. So currently, WARMA, which is the water resource manager, wamesummon the Maragua Ridge Water Project, citing that we have not paid a debt of 4.4 million Kenya shillings. Can you imagine?
Ni furaha kwa watoa huduma kule katika kaunti ya Kisii kwa sababu serikali ya kaunti ya Kisii imepunguza madeni iliyokuwa inadaiwa kwa kufanyia ukaguzi wanakandarasi, hali ambayo imesaidia kaunti hiyo kuokoa mamilioni ya pesa. Gavana wa kaunti hiyo Simba Arati amesema kwamba ni wanakandarasi halali pekee ambao watalipwa kima cha shilingi milioni 200 punde tu serikali kuu itatoa mgao wa fedha za kaunti. Hapo awali baadhi ya wanakandarasi walikuwa wanadai kwamba serikali ya kaunti ya Kisii haijawalipa kima cha shilingi bilioni 1.6 baada ya kukamilisha miradi kadhaa.
Ya Simba Arati.
Speaker of the County Assembly, members of the County Assembly.
Kuhusu masuala ya development katika kaunti yetu ya Kisii.
Hiyo ndio maneno.
Nyakeyo Market, South Mugirango.
We encountered payments which predates the 2010 Constitution. In other words, these payments have delayed for more than 10 years. We also came across contractors who have been using government machinery to do the roads without they pay, but they are not given a receipt.
Ni milioni 130. Pesa ambazo haziwezi lipwa kwa vyovyote vile ni bilioni moja, 1.2 billion 921.
Kwa hivyo hii ndio pesa ambayo haiwezi lipwa na kaunti. Nataka niseme kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Sisi lazima tukupee mbele ya sheria. Bwana Chairman, mambo ya msamaha wache ikuwe mambo ya Mungu peke yake. Sisi kazi yetu kupeleka watu mbele ya sheria, sheria ipambane na wao, kwa sababu hakuna malaika atashuka kutoka mbinguni. Watu wamekufa kwa sababu hawana madawa hospitalini. Kando na haya, hizi ni pesa ambazo zingelipwa, lakini pia nimesema pesa iliyolipwa miaka 5 iliyopita lazima tujue ni nani alilipa, ni nini ililipwa.
Naam, huko ni Kisii ambapo wale ambao walitoa huduma na wanapeana madeni ghushi huenda wakakabiliwa kisheria kama anavyosema Gavana Simba Arati. Tukiachana na hayo, tuelekee katika kaunti ya Nandi ambapo familia moja inalilia haki kuhusiana na kifo cha mpendwa wao kwa jina Viola Jepkoech aliyepigwa risasi na kuuawa katika eneo la Lang'ata, kaunti ya Nairobi. Inasemekana marehemu alikuwa amepata barua ya ualishi ya kufunza shule moja kaunti ya Kiambu kabla ya kukumbana na mauti yake. Jepkoech aliuawa Jumapili na afisa wa polisi Mark Mulanda wa cheo cha Koplo ambaye pia alimuua mpenziwe kabla ya kujiua kwa kujipiga risasi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Marehemu Viola Jepkoech alikuwa na umri wa miaka 38. Alikuwa na ndoto ya kuwa mwalimu nyota, hasa baada ya kuhafili kutoka chuo kikuu cha Kisii mwaka 2018. Inasemekana Jumapili hiyo alipouawa alikuwa akafanikiwa kupata nafasi ya kufunza shule moja ya sekondari katika kaunti ya Kiambu, ila akapigwa risasi tatu na kuuawa papo hapo na askari jirani wao kwa jina la Mark Mlanda wa cheo cha Koplo aliyehudumu katika kituo cha polisi cha Lang'ata.
Tuko na maswali, lakini mwenye atajibu ameenda pia, amejipiga risasi, na ndio tunakosa swali ya kuuliza. Sasa tunaumia kabisa, kwa sababu huyu mtoto kwanza ni mtoto wangu ya kwanza kwa hii boma.
Na sijui serikali tafanyia sisi nini. Hiyo mama na wacha watoto tatu.
Niko na uchungu sana kwa mtoto yangu. Nasikia aliua na ofisa ngine. Saa hii sijui hata kusema. Naomba tu serikali tusaidie sisi.
Ndoto ya Viola Jepkoech ya kuwa mwalimu ikakatizwa ghafla.
Wakati alimepata shule jana Monday sasa angeripoti kwa shule, na kwa bahati mbaya huyo mtoto alikuwa kwa bidii na sasa akamalizwa na huyo police officer.
Mkiona compound hii hakuna hata boma ya ng'ombe. Boma ya ng'ombe ilikuwa hii na ikakwishia mtoto hiyo kusomeshwa. Sasa juzi anataka apata kazi, anauawa. Sasa tunaomba usaidizi kwa serikali ili hiyo usaidizi ikuje isomeshe watoto ya kijana huyu Enoch.
Jepkoech anasemekana kuwa mtu mchapakazi. Kwa mujibu wa ripoti ya upasuaji ni kwamba marehemu alimiminiwa risasi tatu na kufariki papo hapo.
Viola alikuwa mmoja wa walimu ambaye aliweza kufunza AIC Chepyegori Secondary School. Kwa hivyo tuko na pigo kubwa sana.
Na matangazo kwamba ofisa wa polisi wanaua, na tunadhani ni kutokana na stress, depressions.
Mwili wa marehemu ulisafirishwa kutoka hifadhi ya Chiromo hadi katika hifadhi ya Samaritan mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi. Marehemu atazikwa Ijumaa wiki ijayo. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Nandi.
Makiwa kwa familia hiyo, Mungu aifariji na kuwapa subra wakati wa hiki kipindi kigumu ambapo wamempoteza mpendwa wao. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuelekea kule Malindi kuangazia masuala ya elimu.